Basi kuna huyu mshikaji, yeye ni mtata kinoma, anataka kumpiga makofi huyu dada muuza mgawa, na huyu dada jina lake anaitwa Biasola. Mara ghafla pana huyu mshikaji anaitwa Joji. Basi huyu mshikaji Joji akaamua kumsaidia huyu dada Biasola, lakini huyu mshikaji Joji basi anavyomtazama huyu dada Biasola anakumbuka alikuwa na mpenzi wake mmoja jina lake anaitwa Sandra. Basi huyu dada Biasola amefanana kinoma na mpenzi wake na huyu mshikaji. Basi huyu mshikaji Joji yeye kavurugwa kinoma, akaamua kumpenda huyu dada Biasola akiamini ni yule mpenzi wake aliyopoteza maisha Sandra. Mara ghafla kuna kitu kinatokea, kitazame. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ukipewa milioni 100 utazame maisha yako yote, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinaonekana kwenye TV mbele ya wazazi wako, je, utakubali? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji anaitwa Joji. Basi mshikaji akawa anazama chumbani, na hapa chumbani anaona picha ya mpenzi wake ambaye hayuko naye. Basi mara ghafla mshikaji anajikuta kama yuko na huyu dada, halafu anafurahia kinoma. Na huyu dada mpenzi wake jina lake alikuwa anaitwa Sandra. Basi mshikaji anajisi kama yuko na huyu dada na vile anajisi kama wako wote, huwezi kuamini. Ha, kumbe hii yote mshikaji hapa ndani yuko peke yake, hata hayupo na bibie. Basi mshikaji anaendelea kuitazama picha ya bibie na kuendelea kuinusa kinoma hii nguo, manake mshikaji kamisi kinoma huyu dada Sandra. Basi masaa yakasonga mbele. Baadaye mshikaji Joji anakuja kwenye mgawa akiwa na rafiki yake. Basi huyu rafiki yake anampiga saundi kinoma huyu bosi ili huyu mshikaji pamoja na Joji wapate kazi kwenye kampuni ya huyu bosi. Lakini basi Joji yeye amekaa tu kimya, hata ampigi saundi huyu bosi. Joji anaonekana anawaza kinoma, yeye hata ampigi saundi huyu bosi. Basi mshikaji wake na Joji yeye anaendelea kumpanga kinoma huyu bosi ili wapate nafasi ya kuwekeza kwenye kampuni. Lakini huyu bosi baadaye anagoma na anaondoka. Basi huyu mshikaji wake na Joji anamlaumu kinoma Joji, unaambiwa Joji, sijui unawaza nini, hata hujampanga bosi mpaka bosi anaondoka. Ona tumeshakosa pesa sasa Joji. Joji, yani wewe shida yako mjinga mjinga tu. Ah, sasa mimi naondoka Joji. Basi huyu mshikaji wake na Joji akaamua kuondoka, lakini Joji basi amebaki hapa kwenye mgawa anawaza kinoma, unaambiwa. Basi baadaye Joji anakuja kudaiwa bili kwenye mgawa, ila mara ghafla anashangaa huyu dada ambaye amekuja kumdai bili amefanana kinoma na mpenzi wake Sandra, na huyu dada jina lake anaitwa Biasola. Basi huyu dada Biasola akashangaa huyu mshikaji Joji anamtazama kinoma, na baadaye dada Biasola anarejea nyumbani. Basi anakuja kumweleza rafiki yake kwamba pana moja kati ya mshikaji kazini nilivyokuwa namdai bili, basi huyu mshikaji yeye alikuwa ananitazama kinoma, yani kama vile kachanganyikiwa na mimi. Basi huyu dada Biasola yeye anaishi hapa magetoni akiwa na rafiki yake, na huku upande wa pili kwa mshikaji Joji, basi Joji akiwa magetoni anawaza kinoma, yani huyu mshikaji anamkumbuka tu yule dada Biasola alivyokuwa anamdai bili kwenye mgahawa. Basi mshikaji akimkumbuka yule dada kwenye mgahawa anaona kama ni yule mpenzi wake Sandra. Basi mshikaji Joji yeye amekaa na mawazo kinoma, anamwaza yule dada Biasola. Basi mshikaji Joji yeye anamwaza kinoma yule dada, na mshikaji akaona hapana. Siku ambayo inafuata mshikaji anafunga safari, anakuja kwenye mgahawa, basi anamtazama tu huyu dada anavyohudumia wateja. Basi kuna huyu mteja mmoja, huyu mteja ana sifa kinoma, alafu ana minywele kado to magari. Basi huyu mteja yeye akawa anamfokea kinoma huyu dada Biasola, yeye akawa anamuita huyu dada Biasola mwenda wazimu. Basi huyu mshikaji yeye akawa anamfokea kinoma huyu dada Biasola, na ile mara ghafla basi anataka kumpiga makofi, na huyu mshikaji Joji basi akaamua kumzingua huyu mteja na anamsaidia huyu dada Biasola. Biasola anakuja kusaidiwa na huyu mshikaji Joji. Basi bibia Biasola baadaye anakuja kurejea nyumbani na anakuja kumweleza rafiki yake kwamba yule mkaka ambaye jana alikuwa ananitazama kinoma hii leo kanisaidia kwenye mgahawa. Basi rafiki yake na Biasola ile anashangaa tu. Na siku inayofuata basi mshikaji Joji jinsi ambavyo anamkubali huyu dada Biasola kwa sababu kafanana kinoma na mpenzi wake Sandra. Mshikaji anakuja tena kwenye mgahawa na anahudumiwa na huyu dada. Basi bibie ndio akajitambulisha kwa mshikaji anaitwa Bisola. Na basi mshikaji Joji anakamata pesa ya kutosha anampa Huyu dada Bisola. Basi Bisola anakuja kumweleza rafiki yake baadaye nyumbani kwamba yule mkaka, basi huwezi kuamini leo kanipa mipesa ya kutosha. Basi siku inayofuata mshikaji anakuja tena kwenye mgawa, yeye anamtazama kinoma huyu dada Bisola, na baadaye basi akawa anapiga stori na huyu dada Bisola. Basi akaendelea kujitambulisha kwa mshikaji, na mshikaji Joji akaendelea kuja mara nyingi kwenye mgahawa, basi wakaendelea kuwa karibu. Basi Joji sasa hivi ana furaha kinoma na anakuja kwa huyu mshikaji wake, basi anakuja kumwomba msamaha mshikaji wake kwamba unajua siku zile tulimita bosi kwenye mgawa, alafu mimi nikashindwa kumwambia kitu yule bosi mpaka tukakosa dili la pesa kwa sababu mimi nilikuwa nawaza kinoma. Basi Joji akawa anamuomba msamaha mshikaji wake, na baadaye basi huyu mshikaji akamsamehe Joji, na Joji sasa hivi anaonekana ana furaha kinoma. Basi na Joji akamwaga mshikaji wake ili anarejea kazini, lakini Joji basi akaja kwa hudada Bisola anapiga naye stori. Mara ghafla meneja kwenye mgawa anaona hudada Bisola anapiga stori na Joji tu, basi huyu meneja akawa anafoka kinoma, na baadaye mshikaji Joji basi akamwombea msamaha hudada Bisola. Basi Bisola anakuja kumweleza rafiki yake nyumbani kwamba sasa hivi ameshatimliwa kwenye mgahawa na sababu ni huyu mshikaji Joji. Basi dada Bisola akawa anamweleza rafiki yake kwamba Joji pia ameniambia ananipenda kinoma. Basi bibia Bisola anamweleza haya yote rafiki yake, na basi baadaye Joji anakuja kukutana na huyu dada Bisola, na baadaye Joji anakuja kumweleza ukweli kwamba anampenda kinoma huyu dada. Huyu dada amekuwa smart kinoma, na basi Joji yeye anataka kumoa kabisa Bisola. Kumbe Joji anampenda kinoma huyu dada kwa sababu Bisola amefanana kinoma na mpenzi wake, na huyo mpenzi wake alikuwa anaitwa Sandra. Basi bibie Bisola akakubali kuwa na huyu mshikaji Joji, na hawa wawili basi wakaanza kuwa na furaha kinoma. Hawa wawili sasa hivi wanapendana kinoma, yani hapa ndani zilikuwa ni fulu buruda tu. Basi hapa ndani wanaburudika sio kawaida, yani hapa ndani ilikuwa ni vibe kama lote mzee. Lakini kumbe mshikaji Joji yeye anamisi kinoma mpenzi wake wa zamani Sandra, amefanana kinoma na huyu dada Bisola. Basi mshikaji Joji akawa anampa nguo za kuvaa huyu dada Bisola ili Bisola awe anaonekana kama mpenzi wake wa zamani wa huyu mshikaji bibi Sandra. Basi mshikaji akawa anampangia kila kitu huyu dada Bisola ili Bisola awe anaonekana kama Sandra. Na huyu dada Bisola maskini ya Mungu yeye hata hajui. Basi akawa anafuata kila kitu ambacho mshikaji anamwambia afanye. Kumbe huyu mshikaji yeye anamisi kinoma mpenzi wake wa zamani, na ndio anamfanya huyu dada Bisola aonekane kama mpenzi wake wa zamani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, huyu mshikaji yeye anamisi kinoma mpenzi wake wa zamani dada Sandra akiwa anatazama hizi picha. Basi baadaye bibie Bisola akamkaribisha rafiki yake hapa mjengoni na ile wanafurahia tu, na baadaye Bisola pamoja na mpenzi wake basi wanaburudika tu ndani. Siku zinaendelea kusonga mbele. Sasa leo rafiki yake na Joji anakuja kumtembelea Joji mjengoni. Mara ghafla anamwona huyu dada amefanana kinoma na Sandra. Basi mshikaji akaita Sandra, lakini huyu dada akasema yeye ni Bisola wala sio Sandra. Basi mshikaji wake na Joji anamshangaa kinoma Joji, manake Joji ameingia kwenye mahusiano na dada ambaye anafanana kinoma na ex wake. Yaani huyu dada amefanana kinoma na Sandra, mpenzi wake wa zamani wa Joji. Basi huyu mshikaji akawa anamuuliza mwanae Joji, Joji, sasa inakuwaje umemoa mdada ambaye kafanana kinoma na ex wako wakati tayari ex wako alishapoteza maisha? Lakini huyu mshikaji Joji basi akamwambia rafiki yake, wewe fuata mambo yako, haya mambo yangu hayakuhusu. Basi huyu dada Bisola akashangaa tu rafiki yake na Joji ameondoka. Basi dada Bisola akawa anamshangaa kinoma huyu mpenzi wake, mbona kama ni mbinafsi, amemwarika rafiki yake lakini mbona hata hajakaa ile, halafu rafiki yake ile tayari ameshaondoka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, kumbe Joji yeye pana moja kati ya chumba kaweka picha kibao za ex wake ambaye tayari ameshapoteza maisha. Joji anamisi kinoma ex wake, na ndio maana kamoa hudada Bisola kwa sababu kafanana kinoma na ex wake. Basi Joji akiwa anatazama hizi picha za ex wake ambaye kashapoteza maisha, Joji anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na ex wake, anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafunga ndoa na ex wake, jinsi ambavyo anafurahia miaka kadhaa ya ndoa yao. Basi Joji anamisi kinoma ex wake akiwa anatazama hizi picha za ex wake hapa ndani chumbani, na hiki chumba Joji amekifanya ni chumba cha siri hapa mjengoni. Hudada Bisola yeye hataki juu hiki chumba. Basi mshikaji Joji anamisi kinoma ex wake mpaka ile analia tu, yakiwa ni majira ya usiku. Joji yupo kwenye hiki chumba cha siri na dada Bisola anashangaa mbona mpenzi wangu haji kulala huku ndani. Kumbe Joji yeye analia tu, anamisi mpenzi wake Sandra. Huku Ndani. Basi baadaye Bisola anakuja kumuuliza mshikaji George alikuwa wapi, na baadaye George ile anajingatangata tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ile wanapata chakula, lakini George anamisi kinoma mpenzi wake wa zamani Sandra. Basi dada Bisola anaona kabisa kama George yuko sawa, anamuuliza George uko sawa kweli? Lakini mshikaji George basi anaamua kuondoka tu hapa sebreni. Basi udada Bisola anawaza kinoma mpaka anakuja kwa rafiki yake wa karibu, anakuja kumueleza kwamba mshikaji George pale mjengoni mimi simuelewi kabisa, yani kama vile hanifurahii mimi. Basi rafiki yake akamshauri kwamba ndoa sio rahisi, we mvumilie tu, George atakuwa poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Bibi leo kamwandalia chakula mshikaji anaenda kazini, lakini mshikaji atasema atapata chakula jioni akisharejea, ile anaondoka tu. Basi baadaye bibi Bisola ile anajishangaa tu, au na kasoro nini? Manake mshikaji mbona kama ananipuuzia tu. Basi mshikaji baadaye anarejea kutokea kazini, ile anampangia mavazi ya kuvaa bibie. Basi bibie anashangaa tu, huyu jamaa vipi, mbona kama ananipangia mavazi, anataka mimi nionekane kama mtu fulani. Basi kweli baada ya bibie kuwa anavaa mavazi ambayo mshikaji anataka avae, mshikaji akawa anafurahia kinoma na bibie, mara wanakula chakula pamoja, basi ile wanaimba pamoja, wanafurahia kinoma. Lakini yote ni kama bibie Bisola akivaa mavazi ambayo mshikaji George anataka. Kumbe George anamvalisha huyu bibie mavazi kama ya ex wake ambaye tayari alishapoteza maisha, kwa sababu mshikaji anamisi kinoma mpenzi wake wa zamani Sandra. Basi bibie Bisola yeye hata hajui, huwezi kuamini. Basi bibie Bisola anakuja kumweleza rafiki yake kwamba sasa hivi ndoa yake inaendelea vizuri kinoma, yeye na mpenzi wake wanafurahia, wanaenjoy hadi sio poa. Basi upande wa pili mshikaji George yupo kazini anafanya mkutano akiwa na marafiki zake. Sasa mara ghafla huyu dada Bisola yeye anafanya usafi hapa ndani. Basi dada Bisola yeye anaendelea kufanya usafi hapa ndani, mara ghafla anajikuta anaingia kwenye kichumba. Basi kichumba kimejaa picha kibao, unaambiwa, na hizi picha zinamuonesha huyu mshikaji George akiwa anafunga harusi na huyu dada, na huyu dada amefanana kinoma na Bisola. Kumbe huyu dada ndio Sandra na huyu dada ni ex wake na George ambaye tayari ameshapoteza maisha. Basi huyu dada Bisola anakuja kugundua kumbe huyu mshikaji kanioa mimi kwa sababu nimefanana kinoma na ex wake dada Sandra, na ndio maana huyu mshikaji George kanioa mimi da, na kumbe alikuwa ananipangia mavazi ya kuvaa ili niwe nafanana kama ex wake. Kumbe huyu mshikaji amenioa mimi kwa sababu nafanana kinoma na ex wake, na ndio maana mimi nikitaka kuvaa mavazi yangu hata aniruhusu. Kumbe kwa sababu anataka mimi nifanane kinoma na marehemu ex wake. Sasa mara ghafla huyu mshikaji George anarudi, anaona huyu dada Bisola tayari ameshagundua siri, na basi huyu mshikaji George akawa anamueleza kila kitu Bisola, na Bisola ndio anakuja kugundua kumbe ndio maana hata mshikaji wake na George alikuwa anamshangaa kinoma Bisola alivyokuja hapa ndani. Kumbe huyu mshikaji George huu ndio mchezo ambao kaufanya. Basi dada Bisola anakuja kujua kumbe huu ndio mchezo ambao kachezewa. Huyu mshikaji George ndio kamfanyia mchezo huu Bisola. Basi dada Bisola yeye anaumia kinoma, anataka kuondoka kwa George. Basi George anakuja kumweleza udada Bisola asiondoke kwa sababu George sasa hivi anampenda ukweli udada Bisola, lakini Bisola anasema hapana George, ulikuwa haunipendi na ndio maana ulikuwa unanipangia kila kitu niwe kama ex wako. Basi bibia Bisola anaamua kuondoka kabisa hapa mjengoni kwa George akiwa amekasirika kinoma, na bibia Bisola basi anakuja kumweleza rafiki yake kile kilichotokea. Rafiki yake na Bisola basi anampa pole kinoma udada Bisola, da anamuonea huruma, na baadaye Bisola anaendelea kukaa na rafiki yake, basi wanaendelea kuishi pamoja. Tayari Bisola ameshaachana na George, sasa hivi Bisola amerejea kuishi na rafiki yake na wapo karibu kinoma. Basi mshikaji George anafunga safari, anakuja kumwomba msamaha Bisola, lakini Bisola anagoma. Na basi baadaye George anakuja kwa rafiki yake, anakuja kumueleza kwamba mwanangu, ukweli nimezingua kinoma, nilikutana na udada Bisola nikaja kujua kumbe Bisola amefanana kinoma na ex wangu Sandra, na ndio maana nikaamua kumuoa udada Bisola, lakini ukweli nilikuwa sina hisia na udada Bisola. Basi ikabidi niwe nampangia mavazi ya kuvaa huyu dada Bisola. Basi rafiki yake na George akamwambia, mwanangu, ni bora tu ukubali kumove on, msahau huyu mpenzi wako wa zamani Sandra. Basi kweli baada ya mwezi mmoja baadaye huyu mshikaji George anakamata kila kitu cha Sandra hapa ndani, na George basi anasema alikuwa anampenda kinoma Sandra, lakini sasa hivi basi acha move on. Na ni kweli George anakamata kila kitu cha Sandra, basi anaenda kuchoma moto, na baadaye George basi anaendelea kufurahia na rafiki yake. Lakini George baada ya kutengeneza ule ukaribu na Bisola, sasa hivi George anamisi kinoma Bisola. Basi George akiwa anapata pombe na mshikaji wake anakuja kumueleza kwamba anahitaji kwenda kumtembelea dada Bisola kwenye mgawa. Basi kweli George anakuja kumtembelea udada Bisola, na George anakuja kumweleza udada Bisola kwamba kweli George alikosea, lakini George anampenda kinoma udada Bisola, licha ya kwamba George anajua amezingua kinoma, ila George anampenda kinoma udada Dada Bisola na George anamwomba huyu dada Bisola basi hao wawili wawe kwenye mahusiano, lakini dada Bisola basi anagoma kinoma, hataki kuwa kwenye mahusiano na George. Mara ghafla meneja kwenye huu mgawa akaona, na basi baadaye Bisola ikabidi akubali kuwa na mshikaji George kwenye mahusiano, na baadaye George pamoja na Bisola basi wanaondoka kwenye huu mgahawa na hawa wawili wanapendana kinoma, na mara ghafla maandishi yanapita. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic iliyopita. Eti tukiwa tunatembea halafu tukaokota milioni 10, je, 10,000 yako nitakayokupa utafanyia nini? Na comment ya kwanza anaitwa Real Aruna, anaweka tu hizo kopa, lakini pia anaweka hizo emoji. Na comment ya pili anaitwa Mike D, anasema hiyo ni bangi, milioni 10 halafu unipe 10,000, siwezi kukubali hata kama ni wewe umeokota. Anasema bora tukose wote au tugawane pasu pasu, yani 50 kwa 50. Hata ningekuwa nimeokota mimi, yani hiyo ni mwendo wa 50 50. Tamaa tuliwaachia mafisi. Big time kwako anaitwa Macd, na huyu pia anaitwa Hussein, anasema tu roboti na kupenda sana. Big time kwake. Na huyu anaitwa Zizile, anasema 10 milioni 10 naenda kununua nyumba na kiasi kingine cha pesa anaenda kufungua biashara, hiyo itakuwa ni wazo zuri. Big time kwako Zizile. Na huyu pia anaitwa Zaina, anasema ila huyu dada humu ndani kafanana kinoma na Irene Paula. Big time kwake. Na huyu pia anaitwa Hadithi TZ, anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Mamubwa, anasema yani milioni 10 halafu nipe 10,000, anaweka emoji za kucheka. Anasema ananunua nazi na kuendea njia panda, nipambanie milioni 4 na laki 9. Haya, big time kwako. Na huyu pia anaitwa Yusufo, comment yake sijaelewa, lakini big time kwake. Na huyu pia anaitwa Krala, anasema yes good job. Na huyu pia anaitwa Matola, anasema bando ili ni kuangalia wewe mkali wangu roboti. Big time kwake. Na huyu anaitwa Sala, anaweka tu hizo emoji za kopa. Na huyu anaitwa Nema Moses, anasema eti 10,000 oyoyo nitakuchafua roboti. Big time kwako Nema Moses. Na huyu anaitwa Chris, anasema da noma sana roboti. Big time kwako Chris. Na huyu anaitwa Denmark, anasema tukiokota wapi kwa uchumi wetu huu wa TZ. Big time kwako Denmark. Na huyu anaitwa Peter Shayo, anasema roboti unajua kaka. Na huyu anaitwa Yasini, anasema tu nitachukua nguo nzuri na chakula. Na huyu anaitwa Peter Mwite, anasema tu nusu mkate, halafu anaweka tu emoji za kopa hapo chini. Na huyu anaitwa Mchina, anasema tu nitanunua supu mbili. Na huyu anaitwa Justin, anasema tu kununua simu. Na huyu anaitwa Lucy, anasema jamani da huzuni moyoni. Big time kwako Lucy. Na huyu anaitwa Siombwa, anasema oh my god, shida kweli roboti, ukinipa zangu mimi sinunui chochote, mimi nafungua tu biashara. Haya, big time kwa comment yako Siombwa pia. Na hii ni comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Eti ukipewa milioni 100 utazame maisha yako yote, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinaonekana kwenye TV mbele ya wazazi wako, je, utakubali? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.